Naam, swadakta, barabara kabisa na kupata vyema sana Bi Sisila wa Kesho Madhuva kutoka hapo studio zetu za KTN huko nchini Kenya. Na mimi bado niko katika nchi jirani hapa ya Tanzania ili niweze kukupa wewe mpenzi mtazamaji ambao unatazama hapo nchini Kenya yale yote ambayo yanatendeka hapa nchini Tanzania. Naam, baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, na uchaguzi huo uliweza kufanywa tarehe 28 mwezi ni wa 10 na mwaka ni wa 2020. Matokeo ndio yanaendelea kutoka. Naam, na niko katika ukumbi wa kimataifa ya Julius Nyerere ambayo iko hapa katika jimbo hili la Dar es Salaam. Naam, na anayetangaza matokeo hayo ni jaji mstaafu anajulikana kama Semistasia Kajienge ambaye vile nimekwambia ni jaji mstaafu. Anaendelea kupakua tena na kuhesabu kura ya urais ambayo iliyo watu ama Watanzania walikuwa wameweza kupiga kura. Naam, mgombea wa urais wa chama cha Chadema anajulikana kama Bwana Tundu Lissu amesema kwamba uchaguzi ambao uliweza kuendeshwa katika nchi hiyo ya Tanzania ilikuwa ni uchaguzi wa ubatili na imefanya mpaka balozi wa Amerika katika nchi hiyo ya Tanzania kuweza kuingilia kati na kuweza kuhoji zoezi vile uchaguzi ambavyo ulivyoendeshwa. Naam, kama nilivyokueleza awali kwamba matokeo yameanza kutoka na sasa katika majimbo mengine watu wanajua madiwani wao, wanajua wabunge wao. Na sasa nikupe tu taswira kamili ya vile ambavyo uchaguzi umeweza kufanywa na matokeo ni haya. Na tuanze katika visiwa vya Zanzibar ambaye Rais wa Zanzibar sasa anajulikana kama Daktari Hussein Ali Mwinyi. Yeye ni mwanae rais wa pili anajulikana kama Ali Mwinyi, atangazwa rais mteule kwa mara ingine. Naam, rais wa Zanzibar sasa ambaye ametangazwa anajulikana kama Daktari Hussein Ali Mwinyi aliweza kuzoa kura 380,402. Hizo ndo kura ambazo rais ama Daktari Hussein Ali Mwinyi aliweza kujizolea katika uchaguzi huu. Naam, tumeona kwa Chama cha Mapinduzi imeandikisha washindi wengi sana katika uchaguzi huu. Chama cha Mapinduzi imeweza kuandikisha washindi ama sasa viongozi wa bunge, madiwani, hao wameweza kuchaguliwa na watu wa maeneo yao katika uchaguzi huu ndani ya chama cha CCM. Naam, katika uchaguzi huo kulikuwa na wagombea 15 ambao walikuwa na ugombea kiti ama walikuwa na kimezea sana kiti cha urais cha nchi hiyo samahani ya Tanzania. Kama naweza kuwasoma kuna Daktari John Pombe Magufuli, na kuna Tundu Lissu, kuna Queen Sendiga, kuna Philip John, kuna Mahona Lucas, kuna Seif Maalim Seif, kuna Mazrui Halfan, kuna Chibuda John, kuna Cecilia Agostino, kuna Jeremiah Maganja, kuna Membe Bernard, kuna Twalib Ibrahim, kuna Runge Hashim na kuna Matabweda. Hao ndio viongozi ambao walikuwa wanamezea sana kiti hicho cha urais, lakini matokeo bado yanaendelea kuhesabiwa kama nilivyokueleza awali, matokeo yanaendelea kuhesabiwa. Na majimbo hapa katika nchi hii ya Tanzania kuna majimbo 214 na vituo ambavyo vilikuwa vimeendesha upigaji kura vilikuwa ni vituo 81,567. Hizo ndo vilikuwa ni vituo vya upigaji kura hapa katika nchi hii ya Tanzania. Naam, hayo ndo nilikuwa nimeweza kukuandalia wewe mpenzi mtazamaji wa KTN, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kusemwa.